La nne ni nini unachotafuta katika kazi? Unatafuta mshahara? Unatafuta kuitosheleza jamii inayokuzunguka? Unatafuta kukidhi mahitaji ya familia? Au unatafuta ili uweze kuwa nacho uwe na pengine unafikiria habari za fedha ili uweze kuwa na familia yako, kwa sababu ni kijana. Unatafuta kuweza kutosheleza nini? Najua moyo wako una matarajio na najua moyo wako kuna mambo ambayo yamejaa ambayo ni mahitaji. Sasa kuna mahitaji ambayo ni personal ya kwako wewe kama wewe. Nataka uangalie kwamba mahitaji yako wewe yani kile unachokitafuta katika kazi kitaishia wapi? Kinaishia kwenye kutosheleza wewe, bali kuitosheleza familia, au unaona kinavuka, sio kukutosheleza wewe tu na familia, bali kinatosheleza wengine ambao ni wahitaji. Kumbuka tunachokitafuta hapa, nimekuambia rudi mwanzoni kwamba kwa nini upo hapa duniani. Mwenyezi Mungu amekuweka hapa duniani aweze kukutumia kwa mambo. Inawezekana kuna mambo ambayo unayakosa kwa sababu hujawahi kuwaza kwamba hivi nikiwa nimeshiba, wale ambao wana njaa ni nani ambaye anatakiwa awatosheleze? Ukiweza kuwa na ile hamu ya kwamba nikiwa nimeshiba siku moja, nitakapokuwa na ziada nitampelekea yule ambaye hana chakula, hana namna ya kula. Utakapowaza namna hiyo, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki kwa sababu umewaza wengine. Ndicho ninachokitafuta hapo. Ni lazima uweze kuingia kwenye mkondo wa kuwaza watu wengine. Najua wengi mlio wengi, najua kwamba vijana mlio wengi unawaza habari zako wewe mwenyewe, unawaza habari za familia yako wewe mwenyewe, unawaza habari za ndugu zako wewe mwenyewe, ndugu zako tu. Lakini ni vizuri sana uwaze kwa upana zaidi. Je, ukipata ni kwa ajili ya nini? Huna sasa hivi, lakini ukipata ni kwa ajili ya nini? Ndio changamoto tunayokupa wewe. Ingia ndani. Sasa hii sasa tunasema tafuta kwa nini upo duniani. Nilisema ingia ndani yako, usitoke nje, ingia ndani yako, tafuta ndani humo. Kwa hiyo ya tatu ni ya kuingia ndani, na hii ya nne nayo ni ya kuingia ndani. Ingia ndani yako, tafuta unathamini nini katika kazi, halafu rudi kwenye daftari lako, andika na tafuta kazi kwa ajili ya ABCD. Angalizo nakupa, si nzuri sana kuwaza kwa ajili yako wewe mwenyewe, si nzuri sana kuwaza kwa ajili ya familia yako wewe mwenyewe. Kama unaweza ukatafuta kuwaza ni nani ambao wanakuzunguka nje ya ndugu ambao unaona kwamba unaweza kufanya kitu, inawezekana umechelewa kwa sababu hiyo, kwamba nikipata ninaweza na mimi nikachangia katika yale ambayo ni mahitaji ya jamii. Kwa hiyo andika 1 2 3.